Hapa ni Tanganyika TV, jina langu ni Erasto Mashauri na hizi ni habari kuhusu mzozo unaoendelea huko nchini Kongo kuhusu kusonga mbele kwa kundi la M23. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa waasi wa M23 wanazidi kusonga mbele kwenye maeneo ya kimkakati mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuchukua udhibiti wa miji miwili muhimu, hali inayotishia amani katika ukanda mzima. Tahadhari hiyo imetolewa siku ya Jumatano na maafisa wa ngazi za juu wa Umoja wa Mataifa barani Afrika kwenye mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa katika eneo la Maziwa Makuu, Huang She, ameuambia mkutano huo kuwa M23 wanaendelea kusonga mbele kuelekea kwenye miji mingine ya kimkakati ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Huang amesema kuwa ingawa nia ya kundi la M23 bado haijulikani, hatua ya kuikamata miji mikubwa ya mashariki mwa Kongo inaashiria kitisho kikubwa zaidi kwa ukanda huo na mzozo huo unaweza kugeuka kuwa janga. Aidha, mkuu wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, Bintou Keita, ameelezea wasiwasi wake kuhusu kusonga mbele kwa waasi wa kundi la M23 ambao kwa sasa wako katika makutano ya mipaka kati ya nchi tatu za Kongo, Rwanda na Burundi. Kulingana na Keita, ni muhimu kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za haraka na madhubuti ili kuepusha vita vya kikanda. Licha ya miito kadhaa ya kimataifa kusitisha mapigano na kukomesha mashambulizi, kundi la M23 likisaidiwa na jeshi la Rwanda limeendelea kusonga mbele katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Kusonga mbele huku kumeleta madhara makubwa na kusababisha vifo vingi wakati wa utekaji wa Goma, alisema Bintou Keita. Kwa upande wake, balozi wa Ufaransa kwenye Umoja wa Mataifa Nicolas de Riviere amelitolea mwito baraza hilo kuidhinisha mara moja mswada wa azimio uliosambazwa na nchi yake wiki mbili zilizopita. Mswada huo unahimiza uungaji mkono wa uhuru wa Kongo, kumalizwa kwa mapigano ya M23 na majeshi ya Rwanda kuondoka. Pia ametoa wito wa kuanzishwa tena kwa haraka kwa mazungumzo. Wakati huo huo, duru za kijeshi na serikali ya Burundi zimeliambia shirika la habari la Ufaransa la AFP kwamba Burundi imeanza kuwaondoa wanajeshi wake kimya kimya kutoka Kongo baada ya kushambuliwa na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, licha ya serikali kukanusha taarifa hizo. Siku ya Jumanne, msemaji wa jeshi la Burundi Gaspard Baratuza alikanusha kuwa wanajeshi wake wanarudi nyuma, akisema kuwa vikosi vyake vinaendelea kutekeleza shughuli zao katika maeneo yao na uwajibikaji. Hata hivyo, duru hizo ambazo hazikutaka kutajwa jina zimeeleza kuwa wanajeshi wa Burundi hawakuwepo tena kwenye maeneo yao ya kawaida ya Luvungi na Sange katika upande wa mpaka wa Kongo. Serikali ya Kongo imeiomba Chadi msaada wa kijeshi kwa lengo la kusaidia kupambana na waasi wa M23 kwenye majimbo yake ya mashariki. Taarifa hizi zimeelezwa na afisa wa Chadi na duru katika ofisi ya rais wa Kongo. Ofisi ya rais wa Chadi imesema katika chapisho la mtandao wa Facebook kuwa waziri wa ushirikiano wa kikanda wa Kongo alikutana na Rais Mahamat Idriss Déby siku ya Jumanne kwa niaba ya Rais Felix Tshisekedi. Maelezo ya kina kuhusu mazungumzo hayo hayakutolewa, lakini afisa wa Chadi mwenye ufahamu juu yake alisema Chadi inazingatia ombi hilo, lakini bado haijafanya uamuzi. Wazalendo wachinjiwe nyama na kuku na ng'ombe nyingi, wapelekewe wakule na washibe. Uvira na Fizi haiwezi kukamatwa kizembe kama Goma na Bukavu, wamesema wazalendo Maimai. Ikiwa upo karibu na wazalendo yoyote anayepambana kwa ajili ya hii vita inayoendelea, mchinjie nyama ya kuku au chinja ng'ombe akale kabisa, maana kazi wanaofanya hii ni hatari. Sasa hivi M23 inatetemeka sana, imekosa pa kupitia. Wazalendo waliokuwa kwenye milima ya Uvira, milima ya Katongo, milima ya Fizi, wote wanazingira plaini nzima mpaka M23 imekosa njia pa kupitia, labda watumie njia nyingine kabisa. Wazalendo wamejipanga kisawasawa muda huu, yani kuanzia juu mpaka chini, vikosi vya wazalendo vinazingira maeneo ya plaini. Vikosi vya Maimai vimeongezwa kutoka sehemu mbalimbali Na kuweza kuzingira pleni nzima. M23 wafikia pabaya. Ikiwa una mtu anakuambia kuwa M23 amedhibiti pleni yote, amekudanganya. Hii ni ujumbe wa kweli. Viongozi wa kidini wa Kongo wanalenga kuandaa mazungumzo ya amani ambayo yataleta serikali ya Rais Felix Tshisekedi, waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda na viongozi wa upinzani walio uhamishoni kwenye meza moja, maafisa wawili wamesema siku ya Jumatano. Juhudi hizo zingehitaji kumfanya Tshisekedi aachane na msimamo wake wa kukataa kuketi kwenye meza moja na waasi ambao anawataja kuwa magaidi. Lakini wakati M23 wakiendelea kusonga mbele baada ya kuteka miji miwili mikubwa mashariki mwa DRC, waliohusika katika juhudi hizo wanasema wana matumaini. M23 wanataka kumpindua Rais Felix Tshisekedi. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda ambao wanaidhibiti miji ya Goma, Bukavu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema wanataka kuendelea kupigana na kupindua serikali ya Kinshasa. Waasi walisema hayo wakati rais wa DRC alipotoa wito wa jeshi kuimarishwa na kuungwa mkono ili kukabiliana na waasi hao, huku waziri wake wa ulinzi akifutilia mbali uwezekano wa kufanyika mazungumzo. Waziri wa ulinzi wa DRC Guy Kabombo siku zilizopita alisema ameelekeza kwamba mipango yoyote ya mazungumzo na waasi ifutiliwe mbali mara moja. Katika ujumbe wa video, waziri huyo alisema kwamba watapigana kabisa na kama watashindwa watafia ndani ya Kongo. Waasi wa kundi la M23 wameonyesha lengo la kutaka kuongoza mashariki mwa DRC na kusema wapo tayari kwa mazungumzo na serikali ya Tshisekedi. Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo Rwanda ni mwanachama pia imependekeza mazungumzo. Milio ya risasi imesikika katika mji wa Uvira, mji ulio kwenye mpaka na Burundi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumatano. Duru za ndani zimesema wakati mapigano yakizuka kati ya vikosi vya serikali na washirika, huku waasi wanaoungwa mkono na Rwanda wakisonga mbele. Wakazi na maofisa wameeleza matukio ya uporaji, maiti zikiwa mitaani na askari wa serikali wakijaribu kutumia boti kutoroka kupitia ziwa Tanganyika. Wafungwa katika jela la Uvira wametoroka kulingana na vyanzo hivyo vilivyonukuliwa na shirika la habari la Reuters. Waasi wa M23 wamekuwa wakielekea kusini kuelekea Uvira, mji ambao unashiriki ziwa moja na Burundi, tangu kuteka mji mkuu wa mkoa wa Bukavu mwishoni mwa wiki hii. Hasara kubwa zaidi kwa Kongo tangu kuanguka kwa mji mkubwa wa eneo hilo Goma mwishoni mwa Januari. Kuingia kwa wapiganaji wa M23 hao katika mji wa Kamanyola siku ya Jumanne kulizua hofu huko Uvira, kilomita 80 kusini mwa DRC. Tangu kuanguka kwa mji wa Bukavu, wanajeshi wa Kongo wanaorudi nyuma wamejikuta wakipambana na wanamgambo wa shirika Wazalendo ambao hawataki kusalimu amri mbele ya M23. Tuliamka risasi zikirushwa kwa sababu ya kusonga mbele kwa waasi ambao bado wako mbali, afisa wa eneo hilo amesema akizungumza kwa sharti la kutotajwa. Vikosi tulivyokuwa tunavitegemea FARDC ambalo ni jeshi la serikali na wazalendo wako migogoro. Vifo vimeripotiwa na uporaji. Wakazi wanne wa Uvira pia wamesema wamesikia milipuko ya risasi katika mji huo. Chanzo cha misaada ya kibinadamu kimesema kimeona miili kadhaa mitaani, takriban miili 30 katika chumba cha kuhifadhi maiti cha jiji hilo, na zaidi ya watu 100 wamelazwa hospitalini wakiwa na majeraha mabaya kufuatia ghasia hizo. Shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha kwa uhuru takwimu hizo. Machafuko hayo yanasisitiza kudhoofika kwa udhibiti wa mamlaka za Kongo Mashariki, ambapo mafanikio makubwa ya M23 katika eneo na kuteka maeneo yenye thamani ya uchimbaji madini kumezusha hofu ya vita vikubwa zaidi. Wanajeshi wengi walijazana kwenye boti wakijaribu kutoroka mji wa Uvira, chanzo cha usalama kimesema, na kuongeza kuwa hali hii ilizua machafuko kati ya watu ambao walitarajia kupanda boti kwa ajili ya usalama wao, wakati risasi zilikuwa zikirushwa pande tofauti. Wafungwa wakiwemo askari 228 ambao walikuwa wamekamatwa kwa kutoroka wameachiliwa kutoka gereza la eneo hilo, chanzo cha usalama kimesema. Haijulikani ikiwa wafungwa hao walilazimisha kutoka gerezani au waliachiliwa. Matumaini kwamba Kongo inaweza kujilinda dhidi ya M23 Yamefifia baada ya kuondolewa hivi karibuni kwa wanajeshi washirika wa Burundi, vyanzo vililiambia shirika la habari la Reuters siku ya Jumanne. Burundi imekanusha kuondoa wanajeshi wake. Wakati huo huo, mapigano kati ya waasi na jeshi la Kongo pia yamezuka katika mkoa jirani wa Kivu Kaskazini. Msemaji wa jeshi Mak Hazukay amesema siku ya Jumatano, akiongeza kuwa baadhi ya wanajeshi wametelekeza ngome zao katika eneo hilo, jambo linalozua hofu. Kundi la M23 lililo na vifaa vya kutosha ndilo la hivi punde katika safu ndefu ya vuguvugu la waasi wanaoongozwa na Watusi kuibuka mashariki mwa Kongo na kuibua upya mzozo wa mamlaka, uhasama wa kikabila na rasilimali za madini ambao ulianza miaka 1990 baada ya mauaji ya kimbari katika nchi jirani ya Rwanda. Rwanda inakanusha madai ya Kongo na Umoja wa Mataifa kwamba inasaidia kundi hilo kwa silaha na wanajeshi. Inasema inajilinda dhidi ya wanamgambo wa Kihutu ambao wanasemekana wanasaidia jeshi la Kongo. Kongo inakataa malalamiko ya Rwanda na kusema Rwanda imetumia wanamgambo wake kupora madini yake kama vile coltan inayotumika katika simu za kisasa na kompyuta. Machafuko ya mashariki yamechochea hali ya wasiwasi na hofu umbali wa maili 1000 kutoka mji mkuu Kinshasa, ambapo baadhi ya wakazi wanatafuta kuhamisha familia zao huku kukiwa na mazungumzo ya wazi ya mapinduzi. Na huo ndio mwisho wa habari zote kubwa leo kutoka hapa Tanganyika TV. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari nyingine nyingi tembelea kwenye kurasa zetu za Facebook, tunapatikana kama Tanganyika TV, lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Tanganyika TV ili usipitwe na habari zote muhimu ambazo tunakuletea hapa.